Mapema siku ya leo kuna picha ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii, picha ambayo ilikuwa inamuonesha Burna Boy akiwa amevalia nguo ambayo walio wengi imewashinda kuitafasiri ya kwamba ni nguo ya aina gani. Kuna ambao wamehisi ya kwamba ilikuwa ni gown, lakini kuna ambao wamehisi ya kwamba ilikuwa ni nguo tu ya fasheni kawaida. Kuna ambao pia walisema ni nguo ya kiume. Sasa leo moja kati ya wachekeshaji maarufu hapa nchini Tanzania, mwanamitandao vile vile, lakini pia anasimama kama mwanamitindo kwa namna moja ama nyingine, IDRIS SULTAN ameweza kushare kupitia Insta story yake akisisitiza na kuwaomba Watanzania hiyo picha ifichwe kama inawezekana, ifichwe tena kwa kiasi kikubwa, ili mwanamuziki maarufu ambaye tunamfahamu Diamond Platnumz asije akajikuta ameiona na kuleta bala lake. Kwa wale ambao wanatumia mtandao wa Twitter ambao sasa hivi unatumia jina lingine, IDRIS SULTAN aliweza kuweka picha hiyo na baadaye akaandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka kama ifuatavyo. Aliandika, ficheni hii asiione Nasibu, akiiona tumeisha. Baada ya muda mfupi hiyo tweet ikawa imepata likes zipatazo 174 na ikawa imepokea pia comment zipatazo 23. Mimi nimepokea hii, kanibidi pia niweze kuwasogezea wana HAS_BILLION, lakini pia kwa sababu hii video tunayo, hebu tazama alafu tuambie kwa upande wako hii nguo umeionaje? Tunafaa kuichukua na kuingiza kwenye fashion mtaani kwetu ama tubaki nazo tu kwenye mitandao ya kijamii? Mtazamaji wa HB TV, leo nimepata nafasi ya kuja kumtembelea Kicheche. Huyu ni Kicheche wa pili, of course, kwa kile ambacho inaendelea mitandaoni, yeye mwenyewe ameamua kujiita Kicheche wa Mchongo, japo Kicheche pia amemposti na kukubali pia kipaji chake. My brother from another mother, Kicheche mwingine tena. Bro,
Yeah, niko poa baba.
mambo yanaenda?
Yeah, kama kawaida.
Mzee wangu Mola, kama sauti inakuja nzima nzima.
Yeah, lazima jenzi mazima kwa sababu sio. Kwa sababu mimi naitwa Kicheche wa Mchongo aka Sterling Makoti Bisho. Tambua kuna Kicheche OG, Sterling Makoti mwenyewe.
Alafu kuna aka Sterling wa Michongo Makoti Bisho.
Yeah, Sterling Makoti Bisho. Ndo mimi hapa.
Mambo yanaenda?
Yeah, kama kawaida baba.
Bwana, watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana kuhusiana na wewe kwa sababu mtu yote ambaye anakuangalia hapa kupitia HB TV anamuona Kicheche mwenyewe. Yaani mmefanana kwa vitu vingi. By the way, unafahamu kama unafanana na Kicheche?
Yeah, sijawahi kujitazama. Ila nasikiaga tu comment kwamba nafanana naye. Nafanana naye, lakini mimi kwa sababu mwenyewe sijawahi kumuona, siwezi kuamini kwa sasa hivi.
Hujawahi kumuona kabisa?
Yeah, sijawahi kumuona.
Tofauti na mitandao.
Yeah, namuonaga tu mitandaoni.
Okay.
Yeah.
Mashabiki huwa wanasemaje? Of course, wakipata nafasi ya kuweza kuzungumza na wewe, wao huwa wanazungumzaje?
Yeah, mashabiki wapo wanaonikubali kama mimi ninavyomkubali Kicheche OG, na wapo ambao wananipinga kama wanavyompinga Kicheche OG. Kwa mzani umebalance.
Mambo yamekaa sawa.
Yeah, mambo yamekaza huku yameachia huku yamekaza. Kwa hivyo yani.
Okay. Hivi kuna watu ambao hawamkubali Kicheche kama ambavyo wewe unamkubali kumbe?
Yeah, wapo wanaomchukia kama wanavyonichukia mimi na wapo wanaomkubali kama wengine wanavyonikubali mimi. Sterling Makoti Bisho, mbwa mwitu nisiyejulikana. Yaani ukinitafuta Tanzania, mtu wa hovyo, nimebaki mimi peke yangu.
Umebaki peke yako.
Ya, nipo peke yangu tu, yani hakuna mwingine mtu wa hovyo kama mimi.
Ulianza lini kutambua kwamba una uwezo wa kuongea kama Kicheche?
Yani mimi kabla sijaanza hata kutoa viklipu klipu fulani vya kijinga kijinga, mimi sauti yake nilikuwa naielezea toka muda. Ila kwamba lile wazo ba act kama Kicheche OG nijiite Kicheche wa Mchongo nilikuwa sina.
Okay.
Kuna mpuzi mmoja tu aliniambia bwana we edit kama Kicheche wa Mchongo. Kweli nikatoa kitu kimeitika, watu wamecomment ujinga, watu wamesupport. Hivyo mpaka leo hii niko hapa. Wapo wanaonikubali, wapo ambao wanikubali. Tutafika tu.
Tutaenda.
Ya, tutaenda kivyo vyote vile.
Ikitokea watu wanakuambia kwamba bwana, mbona kama unapoteza muda ufanani na Kicheche, huu unawaambiaje hao ambao hawakukubali?
Hao ambao wanikubali, hata ukiingia kwenye akaunti yangu ni shabiki namba 1 wa Kicheche OG. Sijaandika kwamba mimi ni comedian wala mimi ni mwigizaji. Mimi huko sipo baba. Kwa mimi sio comedian, mimi sio mwigizaji. Mimi ni shabiki namba 1 wa Kicheche OG.
Wa Kicheche.
Ndo nawaambia hivyo.
Kwa hiyo hata kama wakikubali wakikataa, hiyo wewe huaga hujali.
Ya, uaga mimi sijali kwa sababu mimi sio kwamba nachekesha. Yaani ukiniangalia ukacheka ni mwenyewe, ila mimi sichekeshi. Mimi tu ni shabiki tu namba 1. Hivyo yani. Kwa mtu anayecheka amefurahi tu kucheka, yani ameniangalia tu vitu tunavyofanya amecheka tu. Ya, ndio inakuaga hivyo.
Okay, sawa. Kwa sasa hivi nikikurudisha nyuma kidogo, maana ulisema ulikuwa unafanya Toka zamani unaona kabisa sauti ya Kicheche inakuja. Wakati unaanza sasa, yule mpuzi anakuambia kwamba mbona kama unaweza. Ilikuwa ni kama kipindi gani kilichopita?
So muda mrefu, kwa sababu hata ukiangalia video zangu nyingi hazina muda mwingi. Zote ni zipo ndani ya mwaka huu, si ndio hivyo? Ila kuna baadhi ya clip nishatoaga nyuma kabisa kabla hata ya mwaka huu kuanza. Kwa hiyo nikafu nimestop tena. Kwa hiyo ukiniangalia vizuri akili zangu zilikuwa bado hazipo sawa, zinakuja zina make, zinakuja hazipo. Ila mpuzi mmoja akaniambia, wewe mpuzi, una akili kama za Kicheche. Unaona, kwa hiyo nikaamua kuingia humo kama mimi na mimi kama Kicheche. Ndio maana ukiniangalia hivi mimi ni Sterling Makoti Bisho.
Bisho.
Na yule pale ni Sterling Makoti OG. Sisi wote ni watu wa hovyo, lakini ya siku zinaenda baba.
Maisha yanaendelea.
Mbwa mimi.
Bwana, ni kitu gani ambacho unakikubali sana kwa Kicheche?
Kicheche unajua wote mkiwa akili hazifanani, kuna vitu aga mnapenda. Kwa siku kwa kifupi tunapenda mambo ya michanganyo. Yaani mambo ya mivurugano, mambo ya michanganyo tu. Ndio vitu tunavyovipenda. Mbwa sisi.
Ndio vitu ambavyo mnavikubali sana.
Ya hivyo ndio vitu tunavyovikubali. Yeah.
Kicheche anapenda sana mambo mengi, na miongoni mwa vitu vya michanganya anavyovipenda ni wanawake wenye makalio.
Ya kwa sababu yule pale kashanifundisha ujinga. Yaani yule pale kashanifundisha utumbo, kwa sababu wote hatuna akili timamu. Na mimi nimeamua kuhamia huko huko tu. Ya kwa sababu si nimeamua kumshabikia, kwa kila kitu naiga kwake.
Okay.
Ya anachofanya ndo anachofanya. Unaona? Ndo ipo hivyo.
Akipenda hiki umeingia.
Ya akipenda hicho na mimi napenda hicho hicho.
Kwa nini sasa wewe hukuamua kusimama wewe kama wewe ukasema sasa mimi Kicheche huyu natakiwa nisimame mimi kama mimi?
Kwa sababu hata hapa nilipo bado nimesimama, kwa sababu nasimamia miguu yangu, sisimamii miguu yake. Unaona? Kwa hapa nasimama mimi kama mimi, ila mimi ni shabiki. Ya ndo iko hivyo.
Kicheche ulisema hujawahi kuonana naye. Vipi alishawahi kufanya chochote kile, labda kupitia video ambazo umekuwa ukiziposti mitandaoni akaona maybe?
Kicheche sema kweli waga namfuatilia sana. Kwa waga nafurahi sometimes kama anapo ni posti, mimi mwenyewe waga nafurahi kwa sababu mimi ni mshabiki wake na yeye pia ni mshabiki wangu. Yaani mimi ndo namsupport zaidi kwa sababu mimi namkubali zaidi yake.
Sawa sawa.
Yeah.
Alishawahi kuposti?
Yeah, ashawahi kunipost Insta.
Bwana.
Ashawahi kucomment video zangu. Unaona, kwa inapendeza. Ila mimi ndo namfuatilia sana kwa sababu namkubali. Wapo wasanii wengine wakubali. Ila yule pale ni kiboko.
Hiyo ni noma.
Yeah, yule pale ni noma.
Okay, sawa. Kwa Tanzania nadhani kuna waigizaji wengi, kuna wachekeshaji wengi ambao pia wanafanya vizuri kwa namna moja ama nyingine. Kuna ambaye mwingine labda ulishawahi kujaribu kuwa kama yeye ukiachana na Kicheche, kwa sababu Kicheche ndo ambaye anavuma vizuri. Mwingine labda ulishawahi kufanya vitu vyake?
Yeah, wasanii wapo wengi afu sauti zao naziwezea. Ila kwa hapa siwezi kuziongea, inabidi nitafute private. Mbwa mimi.
Umeshajipata hapa?
Ya hapa hii sauti ipo ila zipo nyingi. Waga nikiamua kuedit msanii yoyote, waga naweza nikapiga kama Nsenga, unamjua mzee Nsenga, naweza nikapiga kama sauti yake.
Okay.
Ila sijataka kutu kuipiga hapa kwa sababu namkubali Sterling Makoti Bisho.
Huyo ndo ambaye unamkubali zaidi.
Ya Sterling Makoti, kuna Kicheche OG ndo mtu mbadi, comedian mkubwa. Ukimtafuta tu unampata.
Kicheche unampa nafasi ya ngapi kwa wachekeshaji Tanzania?
Kwa wachekeshaji hiyo ni siri yangu. Kwa sababu najua kuna watu wapo wengine, ila mimi namkubali Kicheche. Kwa sababu hata usipompa nafasi ya kwanza mimi bado nitamkubali tu.
Okay.
Yeah, kwa sababu mimi ni mtu ambaye namfuatilia, ni mtu ninayemkubali. Hata akiwa nafasi ya 100 sio 200 huko, ila mimi bado namkubali tu. Siwezi kumchagua sio mtu kashika nafasi ya kwanza. Mimi namkubali Kicheche tu.
Huyo ndo kila kitu.
Ya huyo ndo kila kitu.
Kicheche alipokuposti kwa mara ya kwanza, aliposti video gani? Ilikuwa ni video gani aliyoiposti?
Kuna video moja alikuwa ameingia Kongo. Na Isa alikuwa ameenda kupiga show huko. Kwa na mimi nilikaa nikawaza, nikaona hapa nafanya nini. Na mimi nikaamua kama nimeingia Kongo afu nipo Tanzania. Yaani akili zangu ilivyokuwa fupi. Yaani yeye yupo Kongo, kapokelewa na watu. Afu mimi nimepiga nipo Kongo wakati nipo Tanzania. Wanaona akili zangu ni timamu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.